Jamani, nawaba waba kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda labda.
We mwanamume hunielewi. Kila siku nakwambia kama mimi sikutaki, na unajua fika kama mimi nina mume na bado unaendelea kunifuatilia hivi. Punde tu kitacho kutokea usije ukaja kunilaumu. Nampenda sana mume wangu na namuheshimu. Jishikilio mwanamume.
Najua, lakini udhaifu wangu kwako sio sababu ya kuweza kunitolea maneno yote haya. Sanata, nimeamua kujikubalisha kupiga magoti hapa na kila mtu ananiona. Ushanitusi vya kutosha, lakini sitachoka kuendelea kukusumbua. Ikiwa leo hii nimeweza kudondosha chozi langu hapa, basi tambua hata wewe pia unaweza ukadondosha chozi lako muda wowote ule.
Yaani mimi nikupe nafasi wewe? Kwanza hauna vigezo vya kuwa na mimi. Umemwona mume wangu alivyo, alafu najijua na wewe ulivyo. Wewe mwanamume taira au umechanganyikiwa? Koma kama ulivyokoma chuchu na mama yako, mshenzi mkubwa we.
Hivi wewe mwanamke, kukuona wanaume wote katika hichi kijiji mpaka ukatoke na mume wangu mimi?
Hiyo maana ya mume anatakiwa ajue wewe, ila sio mimi. Nadhani umenielewa.
Kwanza nilikuwa nakusikia tu, kwanza nilikuwa hata na hamu sana nikuone. Mtu mwenyewe ndo wewe, ndo maana hata uolewe. Kimtoto chenyewe kifupi utaishia tu kutumiwa.
Eti ni kipi ninacholingia? Kwanza wewe unaona labda hapa ninacholingia ni kipi? Yaani sio mwili tu, sio shepu tu, na vitendo viliomo ndani ya huu mwili. Mama, ndo ninavyolingia na ndo vilivyomfanya mume wako hatulii nyumbani. Nadhani umenielewa.
Nakwambia ungekuwa unajua kumtunza basi angekuoa, ungekuwepo nyumbani pale, at least hata ukawa mke wa pili. Mama, utaishiwa kutumia hivyo hivyo na kuachwa.
Yaani sijawahi kuolewa, lakini maana ya ndoa naijua, na ndio maana nawachukua hao bwana zenu msiwatunza vizuri na wanakaa kwangu wanatulia. Alafu sikiliza nikuambie, yaani hapa tu labda nikupashe, yaani nakupa siku hizo tatu, andaa kufungasha mabegi yako sasa hivi, maana huko nyumbani nimemwacha nyumbani, nadhani unalielewa hilo. Naenda kumchukulia masapta sapta, niende nikamlishe ashibe, nimkogeshe ang'are, alafu talaka nginja nginja zinakuhusu. Nadhani umenielewa.
Kwani anakudanganya eti talaka? Au unahisi kwamba talaka ni makaratasi tu mtu anaandika na kumpa mtu? Ndio mnakaa mnadanganyana. Aachwi mtu hapa, sawa? Kama kakudanganya atanipa mitalaka. Mama, yani jiangalie, jishikilie.
Umesuswa, umeachwa, maneno mengi ya nini? Maneno mengi ya nini?
Jamani, nawaba waba kumwona mwenzenu na ugonjwa.
Una muda gani hapa tangu uingie ndani ya hii nyumba?
Miaka 5.
Hii miaka 5 ina umekaa ndani ya nyumba hii miaka 5 ya yote hiyo, wewe kazi yako kula, kujaza tumbo na kujaza choo. Yaani hata ile dalili ya kutaka kuitwa mimi babu sijaiona.
Baba, sio kama mimi sipendi hivyo kuitwa mama, napenda, ila Mungu pekee ndo ninamuomba asubuhi na mchana ili mimi niitwe mama japo siku moja na wewe uitwe babu, lakini Mungu hajanijalia, mimi nitafanya nini?
Sawa, lakini unajua mtu honda kondeni analima, umesikia?
Na hulima akapanda kisiki cha mhogo, na akishapanda kisiki cha mhogo anategemea kiote apate mazao, lakini hutokezea kile kikafa na kikafa, inama pafanywe nini? Kile kitupe kiweke kisiki kingine ili papatikane mazao. Tena isitoshe, tulifanya sherehe kubwa hapa na kupikisha mapilau chungu nzima hapa, sherehe kwamba hapa pameingia mkwe wangu na ataniletea neema hapa kupata wajukuu. Mwaka wa 5 tumekaa hapa sisi, kazi kuja hapa, kila nkija hapa babu simuoni, kila nkija hapa babu simuoni. Swala la kulifanya sasa hivi hapa, mimi ninachosema hapa, mimi natoa muda mdogo tu kwa ile imani yangu, natoa mdogo tu, muda mdogo tu, na ikipitia hapo mimi mwanangu namtafutia mke mwingine ili tupate wajukuu.
Jamani, naomba kumuona mwenzenu na ugonjwa kumpenda.
Mungu, nimekosea nini mimi Mungu wangu mpaka napitia magumu kama haya mimi? Kitu gani mimi nadhalilika mimi Mungu wangu?
Mke wako alinifuata mimi mbele za watu na kunitukana mimi, ananitrash maneno ambayo mabaya hivi, mimi ananiita malaya, mi kimada au ndio ulivyomwagiza je niseme hivyo mimi?
Bebe, ina maana huniamini au unahisi kwamba labda mimi ndo nimemwambia aje akupakazie? Hmm? Upendo siku zote ni mzigo wa lawama, na kama ni lawama, nimeshajikubalisha kwa yote atakayotokea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Calm down mama, sawa? Hebu jiachie, jiachie. Si unajua tena mapenzi ambayo unanipa hafikii hata thuluthi.
Mapenzi yametoweka, mabaya yanaongezeka, moyoni kama watu moyoni wanana. Jamani, kuna watu na viatu jamani. Unajua mimi ndo aliwacha nikamba katika huu mtaa, mtu wa umbea umbea. Nikipata umbea lazima nikuletee.
Vipi tena ni watani? Mnaambie kuna nini?
Hebu nichekeni kwanza. Tena tena. Meo. Hadharani wanapigana mabusu.
Mlango mimi afu sinifananisha.
We. Mimi si mtu wa kawaida wa mashokishoki jamani, siwaulizi hapa. Natoka kwenye mashokishoki napita sehemu na ukuta wala kumbatiana na yule Isaka.
Una uhakika?
Wakati natoka tu kule na mashokishoki nafika pale, nafika sehemu
Wako wapi hapa?
Hii. Nilikuwa kama upepo jamani. Allah, inakuwa pia walikuwepo hapa, nimeona kwa macho yangu hivi kodo kodo. Hivi hivi.
Hivi unadhani mimi mbea kama wewe? Unadhani mimi mjinga kama wewe?
Ulioshindwa kuoa kazi umbea tu.
Hivi unaweza kuniambia unatoka wapi? Nakuuliza, unaweza kuniambia unatoka wapi?
Kabla ya kukujibu mimi, nataka nikuulize wewe. Ulikuwa wapi na ulikuwa na nani?
Inaonekana umekuwa sana sasa Sara. Hata hujui thamani ya mume wako, si ndio? Unatoka nyumbani, mlango umeufunga, alafu ishoti unakuja hapo unanijibu shombo. Umenioa? Umenioa? Unaongea ngere gani? Eh?
Hamid, unajua usinione kwamba mimi nipo nyumbani ukajua kwamba mimi sijui kila kitu. Kila kitu nakijua. Kwa taarifa yako, na huyo mwanamke uliokuwa umesimama naye njiani, najua kila kitu kuhusu yeye na wewe.
Sara, usinipande kichwani. Huu mwenendo ambao unakwenda nao nitaenda kukusana na wewe dakika sio nyingi. Mimi nimekuoa. Ni uhuru mimi kukwambia wewe. Kwa hiyo mimi ninachokuelekeza unahisi kwamba nakukosea, si ndio? Sara, jichunge. Ukishindwa kujiendesha wewe, nitakupeleka mputa mputa hapa, majirani wote wataniona mimi sifai.
Wewe unaumia, ila unahisi mimi siumii, si ndio?
Jamani, naomba waba kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda, labda lanongwa.
Nimekuja jana, nilitoka nikaenda nikakutana na kijumbe ambaye mshika hazina. Najua jina lilikuwa la kwako wewe kupokea, lakini mimi nina shida kwa sasa hivi, nilikuwa naomba, maana ulikuwa upokee wewe alafu ndo nifuate mimi. Kwa nilikuwa naomba uniachie mimi sasa hivi kidogo nina shida ya familia nyumbani.
Sia, haiwezekani nikakusaidia pesa kwa sababu mwenyewe ninadaiwa na marejesho huku. Kwa hiyo siwezi nikakusaidia, na unajua kabisa vikoba vyetu vilivyo.
Nilikuwa nakuomba tu dada, yaani nina shida kubwa sana. Nauguliwa huko nyumbani na familia na babangu yuko hospitali hivi saizi. Kwa nilikuwa nakuomba.
Sawa, lakini siwezi nikakupa mie kama mie. Naomba tukutane kwa kijumbe jioni, tukupatie hiyo pesa.
Nashukuru, asante Esther. Kuna sehemu nawahi sasa hivi. Kwa ngoja mimi nikuache. Asante sana kwa msaada wako.
Basi haya Sia, karibu.
Nimefurahi sana shemeji yangu kuona.
Kuna nini tena shemeji yangu? Maana sio kwa hamkani hamkani hizo. Utafikiri kama kesho ndo inakaribia.
Shemeji, kuna vitu vinanikera na sina hata mtu mmoja wa kumhadisia hichi ambacho kinachoniumiza katika moyo wangu zaidi yako wewe. Nadhani unajua kama mume wangu hayupo na badala mume wangu ni wewe ndugu yake. Mambo ninafanyiwa nyumbani yananiumiza sana, yananinyenya, yani najikuta sina amani nyumbani. Natamani hata mume wangu arudi kama leo, ayaone ambayo ninayopitia pale nyumbani. Nina wakati mgumu naopitia nyumbani. Mimi babako kila leo sinywi maji kwa amani, sili kwa amani, muda wote ananisema mimi, muda wote sina. Mungu wangu, ananiita mimi babako mimi tasa. Hajui kama mimi nimeumbwa kama alivyoumbwa yeye. Mimi sijakamilika. Ananinyanyapaa, ananisema, mwisho anasema kama atamtafutia mwanamke mwingine. Mimi simfai, najaza choo kweli. Hajui kama naye na mtoto wa kike kama nilivyokuwa mimi mtoto wa kike. Anajua mwanae mwisho wake utakuwaje. Mimi naumia shemeji. Kisa mume wangu kaenda matibabu, mimi nateseka kiasi hichi. Nachokuomba shemeji, naomba kakae na yule mzazi wako, kamwelezee mimi ninavyopitia maumivu katika moyo wangu. Mwambie kama nimemkosea nisamehe, asinipe miezi miwili mimi. Bado mume wangu nampenda. Naumia shemeji.
Ina maana baba akafikia hatua kama hii? Pole sana shemeji. Najua napitia magumu sana saizi, lakini utambue kwamba sisi binadamu tumeumbwa kwa majaribu, na Mungu akatuahidi kwamba atatupa kila aina ya majaribio. Kwa katika majaribio juu ya hapo ni hayo Mungu ambaye anakuonyesha kwa sasa, unapaswa kuvumilia na kuvumilia yale ambayo baba anakwambia. Babangu mimi namjua, namfahamu vilivyo, ni sawa sawa na kidole na kucha. Ananongwa, ana shida, na haya yote ni kwa sababu kaka hayupo. Lete ingekuwa yupo, asingeweza hata siku moja kukwambia maneno kama alokuambia leo. Kitu chengine shemeji, kuna kitu nakiona ndani yako, yaani namaanisha jicho la tatu. Babangu mtata na ananongwa, unaweza ukaikosa ndoa yako punde sio muda.
Samahani sana kama itakuwa nimekukwaza, lakini nina shida na wewe muhimu sana.
Shida gani hiyo Wazenji?
Maya, hakuna mtu mwingine yoyote yule atakayeweza kunisaidia hii issue isipokuwa wewe. Lakini naomba iwe siri baina yangu na wewe. Kuna mtu nampenda sana na nishajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini imeshindikana.
Nani huyo anakuchanganya kichwa wewe?
Mke wa Alfa.
Mke wa Alfa? Hayo kweli makubwa. Sasa wewe usijali, Yaani wewe zingatia hapa tena, show leo inaisha. Yaani hakuna kesho wala kesho kutwa, jibu leo leo nakupa. Wewe nipe hizo namba za simu na mtonyo kama unavyoelewa unipe. Leo ikifika saa 12 tu simu. Alafu nitakuelekeza mtakapokutana. Maana mimi sina jambo dogo.
Basi sawa.
Sara mdogo wangu, simu kila wakati haziishi, dada njoo, dada njoo, kwani kuna nini?
Kuna lipi zaidi kuhusu shemeji yako?
Shemeji yangu kafanyaje tena?
Sio wa kulala ndani, sio wa kula ndani.
Lakini hakuna kitu chochote ambacho wewe labda umemkera, umemkwaza.
Bora hata kingekuwepo dadangu, ningemuomba msamaha yakaisha.
Nimeiramba sali kwenye ncha ya kisu, nikajichana chana ulimi mama mama, Nikapenda kweli moyo nikauruhusu, sikujua moyo nazama mama, ila bado nahuzunika na uzuri wako, nakupenda sana hey, moyo niliutuma kwako, lakini sasa basi ukauchezeae ukautoboae ni mimi. Tekeni basi.
Lakini mdogo wangu, ndoa ina changamoto nyingi sana, na hata ukiona hawa wazazi wetu toka wamekutana, wamefunga ndoa mpaka wametuzaa sisi, basi jua kwamba kuna mambo mengi sana wameshayapitia. Ila mimi nikushauri tu, kwa sababu tayari umo kwenye ndoa, na ukisema labda uache ndoa yako urudi nyumbani, kiukweli hilo sio jambo zuri. Takushauri, mambo yanatokea kwenye ndoa na changamoto zipo nyingi sana. Hata vikombe ukiviweka kwenye kabati, basi lazima tu ipo siku vitagongana, aidha kimoja kitavunjika, kimoja kitakuwa salama, au vinaweza vikagongana tu hivi na vyote vikiendelea vikawa salama. Ila mimi nakuomba vumilia ndugu yangu, hayo ndo maisha. Naamini ipo siku mtaishi kwa furaha na amani katika ndoa yenu.
Bana, na ubuyu, nina mchele na bigiji yangu imo.
Mimi sikuamini.
Una maana gani kusema hivyo? Pakacha, unajua mimi nakuelewa sana. Hebu tuende kwenye pointi, maana umeanza na vijimbo vizuri vizuri hapa, umenifurahisha, lakini nashangaa unataka kunibadilisha. Ha, nipe maana yako.
Hujui nani yule, nani yule? Yule bonge bonge yule mtaani hapa mtu la mtu yule Maya yule, si unamjua yule Maya yule? Goli tu pasi tu watu wanapigiliana.
Dada, naanzaje kuvumilia maumivu ambayo sijui mwisho wake, na aliyekuwa shemeji yako ana kimada pembeni?
Sara mdogo wangu, mimi ni dada yako. Kama mimi ni dada yako, basi nimetanguliwa kuliona jua tayari, mimi nimeshaona. We huoni aibu kwamba urudi nyumbani? Hutojisikia vibaya kuona watu wanakusema mitaani? Hutojisikia vibaya kuona wazee wako wanasemwa kwamba mwanawe karudi kwao, kaacha ndoa yake? Wao hutojisikia vibaya kweli?
Dada, nikae navumilia siku ambayo sijui itakuwa ni lini.
Sitaki kusikia chochote kile. Naomba hayo tuliyoongea uyaweke kwenye akili yako. Sijui umenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Mimi sitaki fikie hivyo. Kwa kuwa umenielewa, haina shida.
Nimefurahi kusikia hivyo mdogo.
Jamani, nawaba waba kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda.
Haya, sawa, hamna shida.
Ukinikosea nakimbiliaga kuteleza, huu mwaka wa dawa mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza, hata kosa nisilijui ghafla tukawa
Nimepewa malalamiko mengi sana na mkeo kwamba wewe hulali ndani, akikuwekea chakula huli, hata akikwambia chochote kile hutaki kumsikiliza. Hivi Hamid, unaweza ukaniambia shida ni nini?
Shemeji, unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi sana kiasi ambacho ukichukua mambo mengi sana na kuwatafsiri bila kuwapatia majibu, basi unaweza ukakosa hata uhai wa kuishi kutokana na kile kilichokukabili.
Inamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba Sara hanielewi kabisa. Anajaribu kunishingizia vitu ambavyo hajawahi kuviona wala kupata ushahidi wa aina yoyote ile. Mpaka sometime yani mimi mwenyewe nakosa raha kabisa. Anaondoka nyumbani, haniagi. Mimi nakaa nje, kila mmoja ananiona jinsi ninavyopata tabu. Anakuja ananifokea na anasema kwamba eti mimi kaniona na mwanamke. Maana najua hicho ndo kilichokuleta wewe hapa. Hakuna chingine chochote ambacho unahitaji kukijua.
Kiasi asikuamini. Jana tu kuna mtu ametoka kumpelekea maneno mkeo kwamba wewe kuna mwanamke unatembea naye na mwanamke wenyewe ni Maya.
Shemeji, mi Sara nampenda na sihitaji kabisa atoke ndani ya mboni ya macho yangu, ila hizo ni changamoto ambazo zinatokea kwenye mahusiano kwa watu wawili wanaopendana. Kama simpendi mimi nisingemweka ndani.
Kama uliweza kuja nyumbani ukaja ukamposa ukamchumbia mpaka mkafika mkaoana, eh? Mkawa mnaishi kwa amani tu ndani ya ndoa yenu. Inakuwaje ile amani ambayo mlikuwa mnaishi mwanzo, kwa nini isiendelee kuwa vile vile? Kama kuna mambo ambayo uko unayafanya wewe tayari sasa hivi ni mtu mzima, mpaka umefikia hatua ya kumuoa mdogo wangu, kwamba tayari wewe unajitambua na unajielewa, hivyo nataka ubadilike.
Hivi kila kitu unachukulia poa, si ndio? Hivi ni muda gani mimi na wewe hatujaonana?
Sona, wewe ulitaka mimi nikwambie nini wakati wewe ni mtu mzima? Kwa tangu siku ambazo ulizondoka katika hichi kiambo ni muda sasa. Kulikuwa kuna haja gani mimi wewe kukutafuta?
Unasemaje? Ina maana nachokiongea mimi hapa ni ujinga, si ndio?
Sona, sitaweza tena kunyanyua mdomo wangu na kukwambia chochote kile, kwa sababu inaonekana wazi kwamba wewe ni jeuri na umeshakuwa sasa, na kutatambua kwamba alikuwepo mbele yako ni nani.
Sala, mambo?
Be, Poa, vipi?
Safi. Naona huonekani siku hizi.
Ah, mi nipo tu.
Dada, upo wapi wakati mimi sikuoni?
Nyumbani, sema tu na matatizo kidogo kwa ajili ya ndoa yangu.
Haya, poa. Wala mimi hapa saizi naenda nyumbani nikatue haya maji. Nilikuwa na safari ya kukutana na Esther na Maya. Maana tulikubaliana mchezo anipe mimi mtu wa pili, niliwaomba kutokana mimi nini na matatizo yangu. Kwa hapa saizi ndo nawahi wasije nikawakosa.
Sawa, wewe nenda kawaone, na mimi naenda hivi narudi nyumbani, natoka zangu dukani.
Umeshapata moyo unatwita na isi kufa. Umenigeuka, ahadi tulopanga umezivujisha. Ina maana yote uyaoni, kukupenda penda mwenzangu, ulinifanya kipofu sioni, kwenye giza ulinipa miwani. Haya, haya. Oh, haya, haya. Oh, haya, haya. Nashindwa kula kulala, anaona sawa anavyonionea. Kwa nini ananichanganya moyo
Mbona nilipita kama haunijui?
Samahani sana.
wangu, nashindwa kuvumilia mapenzi.
Kiukweli mwili tu unakupita, ila akili haipo kabisa. Kwa hiyo nisamehe sana Asnat.
Sawa, madhali mimi ndo mwenye shida, wacha nirizie. Naomba nikwambie kitu, na kabla sijakwambia natanguliza sorry. Ile ombi lako uliokuwa unaniomba kila leo, na pia naomba iwe siri yetu, na wakati mgumu mwenzio napitia kwenye ndoa yangu.
Na naelewa kama una mume. Unavyokuja kuniambia mama hiyo, nitashindwa kukuelewa. Unataka kuzaa na mimi na mume akijua?
Mume wangu hawezi kujua chochote.
Hebu nani kakana. Huna haja ya kunipigia magoti. Nimekuuliza tu. Vipi mume akijua?
Na kuwa pia mume wangu hatojua chochote, maana hata nitapokuja kwako nitakuja kwa kujificha na nitaangalia kila pande, ndipo niingie ndani mwako.
Si tatizo kukusaidia. Naelewa ni machungu gani unapitia mpaka unanieleza yeye. Ila bado swali linaniumiza kichwa sana. Cha kufanya sasa, mimi naomba tukutane kule kwangu leo jioni. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi. Ila hakikisha unapokuja kwangu asikuone mtu yeyote yule. Hindi ukija ukionekana itakuwa ni hatari kwangu na kwako, nikizingatia wewe ni mke wa mtu.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time.
Mume wangu, mi nimefanya haya yote sio kwa ubaya, mi nimemwambia dada tu, lakini mbona umebadilika hivyo?
Kila kitu kifika muda kitajieleza, ila saizi sina huo muda tuzungumzie cheki. Wikirili tutakutavia chemizi.
Na pia nimejaribu kuongea na Maya pamoja na Esther, wamepata dharura, ila na imani hizi taarifa tutakazoziongelea hapa tutawafikishia, au mnaonaje?
Kwangu mimi naona ni sawa. Vipi na ile siku nimekukuta upo hai hai, vipi ulifanikisha?
Ah, mimi kuhusu ule mpango wangu nimefanikiwa. Ana alikuwa Esther ndo achukue yeye, kwa Esther kaniachia mimi jina la kwa mimi hapa itabidi Esther achukue jina langu mimi. Kwa mimi naona sio mbaya, ila tukutane Jumapili. Maana siku nyingine tutakuwa tunaenda kazini.
Ni kweli, hata mimi hilo swala nimelifikiria sana, kwa sababu Jumapili tunakuwepo, kila mmoja anakuwa free. Wewe mwenzangu unalionaje hilo swala?
Yeah, mi naona kwangu Jumapili ni sawa kwa sababu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nipo kazini. Jumamosi nipate kupumzika ili Jumapili tuonane. Au mnasemaje?
Basi sawa. Kwa hiyo wote tumepanga kuhusu Jumapili, si ndivyo? Basi tutakutana siku ya Jumapili na imani tutawafikishia ipasavyo, si ndivyo? Sawa, kwa kuwa muda umeenda.
Kaka, najua nimekosea sana. Nimeondoka sikuwaza nilivyoviacha huku nyuma, lakini nimeondoka katika mazingira magumu sana, na wewe mwenyewe unajua kaka.
Umebadilika sana na bila kujua kwamba ni nani ambaye unaongea naye. Hivi unataka kuniambia kwamba umekuwa sasa, si ndio?
Naomba unisamehe kaka, na kuahidi sitarudia tena.
Hivi wewe ni binadamu aina gani? Unakwenda katika msitu mkubwa, hujui ndani yake mna nini, alafu katikati ya huo msitu unaamua kurudi tena nyuma. Hivi unadhani kitu gani ambacho kitakacho kutokea? Nimekusamehe mdogo wangu.
Sina mengi ya kuongea nawe Hamidi, kwa sababu nimeongea na zaidi ya kuongea. Nimechoka. Nikuhudumie, nikulishe, nikuvishe kwa ajili ya kuhitaji upendo wangu tu kwako, lakini leo limekushinda pia. Nikupe nini tena Hamidi? Na bado familia yako inaniandama, mke wako ananiandama kila kukicha, afu wewe haulioni hilo kabisa, unachukulia kitu cha kawaida. Kwa hiyo umekuwa na mimi kwenye mahusiano kwa ajili ya mimi kudhalilika? Yaani mimi naona haya mahusiano mimi na wewe yaishie hapa, kwa sababu sijaona faida yoyote zaidi ya manyanyaso tu.
Maya, ahadi ni deni. Kama utashindwa kulitimiza kiapo tulichowekeana mimi na wewe, hatukuwekeana tu bure bure kama unavyofikiria wewe. Kesi za mzazi, kesi za mke, hizo zipo nyuma ya mgongo wangu mimi. Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Bado nakupenda na bado nakuhitaji, na sipo tayari kuwa kabisa mbali ya uwepo wa macho yako.
Hamidi, sikupendi kwa sababu wewe ndio chanzo ya yote haya kutokea. Sikuhitaji. Usingefanya hivyo ulivyonifanyia, nisingeacha kukupenda, lakini kwa sasa nimekuchoka, sikuhitaji tena. Utaniambia nini kingine nikuelewe? Sikuhitaji Hamidi. Umenifanyia mengi, nimevumilia, na familia yako bado inanisakama. Nifanye nini ili nione mema kwako mimi? Nifanye nini? Hamidi, sikutaki na uniache.
Ananivuruga.
We mshamba, mimi nazungumza naona niletea mambo ya itikadi hapo, sio?
Sawa, ila usinipige mikwala ya kishamba kama hiyo. Alafu mimi sipigi mikwala na wanaume wenzangu. Yaani hapa ndinda kwa ndinda, unavyotaka nataka.
We mchumba tu kinega kanga mbili, mambo ya vidole juu. Oya we.
Oya.
Afu Mr. kwa chekeshi kwenye mambo yangu. Nikikukuta tena umesimama na shemegi yangu.
Sipewi maoni wa kike mimi. Wewe tutakutana kwa mara ya pili, mshamba wewe. Afu wewe
Yaani mke mwenzangu umenitoa pupa pupa. Kwani kuna nini zile simu ulizonipigia? Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Tatizo mume wangu.
Shemeji yangu ana nini tena?
Mwanaume sio wa kula ndani, sio wa kulala ndani. Anakula muda anaotaka yeye, analala muda anaotaka yeye. Mimi ni mke wake.
Pole sana mke mwenzangu, hao ndo wanaume zetu. Yaani wewe unatakiwa uwe na uvumilivu, na wewe kama yule ni mumeo lazima ujue nyendo zake, na kama ana kimada, na kwa nini wewe hujachukua hatua yoyote?
Lakini licha ya hayo yote, kila nikitaka kuongelea hilo swala nahisi ndo namkera kabisa.
Kuna kitu kinaendelea ndani ya mtaa wetu. Kuna mdada ameingia na inavyosemekana kwamba ni ndugu yako. Alafu isitoshe pia wanasema kwamba ujio wake huu kuna kitu amekuja kupeleleza ndani ya huu mtaa wetu. Hivi unaweza ukaniambia kwamba haya maneno ni kweli?
Ndiyo, ni mdogo wangu na ameondoka hapa kwa muda mrefu sana. Alikuwepo masomoni na mpaka kufikia hatua ya kumaliza masomo yake.
Kwa hiyo hata haya maneno yanavyosemekana kwamba amekuja hapa kwa ajili ya kuchunguza kitu ni kweli?
Sio kweli. Mbona mimi sitambui lolote hilo, lakini uwepo wake hata mjumbe pia anaelewa hilo.
Basi itakuwa maneno tu ya watu, na sisi binadamu tulivyokuwa hatupendeleani meno, ila tuachane nayo, muda wenyewe umeenda. Hata hivyo nataka niwahi nyumbani, nadhani tutaongea muda mwingine.
Sawa.
Jamani, nawaba waba kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda, labda lanongwa hapo
Habari yako Esther?
Poa, mzima?
Mzima. Esther, mwambie kaka yako mchezo aliyoucheza nimeupenda, tena nimeupenda vizuri sana. Kama yeye anajiona mwanaume, mwambie kuna wanaume wenzake.
Chidi, kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Huwezi ukanielewa kama sijakuelewesha. Wewe nenda kamwambie hivyo.
Shikamoo.
Wewe ndo Maya?
Ndiyo, ndo mimi.
Huyo Hamidi kwako umejifanya ni nani wako? Mbona katika familia wangu mimi sikuelewi? Na unajipakazia huko kwamba mpenzi mpenzi, kutafuta kutaka kuvunja ndoa za watu. Sikiliza, Nikija nikiona kati ya Hamidi na mkwe wangu wameparaganyika, na wewe nakuparaganya na mtaa huu. Kinyago wewe.
Alo Sala, na shida muhimu sana na wewe, na maongezi tena muhimu sana. Sala, najua utashangaa sana kwa hichi nitakachotaka kukwambia, lakini sina budi tu, inabidi nikwambie.
Ni kitu gani hicho? Nahisi sio kitu cha kawaida.
Unajua kuna binti hapa mgeni mtaani kwetu, na ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Sijawahi kumtia machoni kwangu.
Shoga yangu, itakuwa hiyo ni hofu yako tu, na inawezekana huyo mtu hata sio mtu mbaya, ni mtu tu labda na mambo yake.
Hata mimi pia sijui. Najiuliza anatokea wapi, lakini nashindwa kupata jibu.
Naomba siku moja mpikie chakula kizuri, alafu baadaye umuulize tatizo nini, atakuelewa tu mke mwenzangu. Bado tunakupenda.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kufanya hivyo.
Kaka, kwani siku hizi una ugonjwa wa akili? Unampalamia tu mkaka watu, je, katoka wapi?
Hivi una ujasiri gani wa kutoka huko ulikotoka na kuja kunipazia mimi sauti? Umeshindwa kunisalimia mimi nawe toka asubuhi tumeonana.
Ni salamu tosha hii.
Hebu subiri kwanza, kuna kitu gani kinaendelea eh? Ananipanda kichwani.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Ah, samahani.
Bila samahani.
Nakuona kama mgeni katika kijiji chetu.
Naweza nikasema ni mgeni, lakini pia sio mgeni. Mi ni mzaliwa wa hiki Kiambo, ni mtoto wa marehemu Abduli, mdogo wake wa Zenji, sijui unamjua.
Ah, ya, namfahamu. Ni rafiki yangu sana. Ah, naweza kurejea tena ngasema samahani. Nimetokea kukuelewa sana, kwa sababu mapenzi ni maua, popote uchanua.
Sijategemea kama nitakukuta.
Umeambiwa milima ndio ikutana, lakini binadamu tunakutana, ndio kama hivi.
Natamani nikuambie kinachonisibu katika moyo wangu, ila naogopa.
Kitu gani tena?
Ushauri ya mgumu, ila bora nikwambie kinachomkuta mke mwenzangu.
Yaani itoe hivi viatu ambavyo anavovaa yeye, wewe huwezi kuvivaa. Yaani ule mwanaume sijategemea, ukimuona mtanashati anapendeza masaa 24, kumbe ndugu yangu malaya.
Aha. Haya, wapi tena unatoka?
Nilikuwa nanyosha nyosha miguu kidogo, naangalia mazingira. Si unajua tena nilimiss kuna mazingira mengine kuyaona.
Ah, okay. Naona nimefika muda mrefu sana hapa, nikajaribu kuangalia huku na huku bila kukuona. Kwa kumbe umetoka. Ah, okay. Ah.
Lakini kaka, katika matembezi yangu kuna kijana nimekutana naye.
Ni kijana gani huyo?
Huyu kijana ni mfupi na inavyoonekana ni rafiki yako sana, lakini inavyoonekana huyu kijana hana heshima hata kidogo. Kaka, unawaza nini?
Amna, kulikuwa kuna kitu kidogo najaribu kufikiria.
Lakini kwa nilichofanyia nahisi hatorudia tena.
Basi sawa, hata mimi pia nitakuwa mkali sana, kwa sababu siwezi kukuona mdogo wangu kama unapata shida kama hivi. Aha, vipi umepika? Maana nimejaribu kuangalia angalia huko jikoni naona.
Sasa mi nipike saa ngapi na wakati ndo kwanza natoka matembezi?
Hujapika? Basi sawa.
Kaka nawe sijui unawaza nini?
Hata kula mkewe hampi, anamnyanyasa. Mimi mwenyewe nimeshangaa alipokuja kuambia matendo yake. Alafu ukiangalia shemegi yangu donda, unajua maana donda eh? Sio kufanya vitu kama vile.
Lakini mbona kawaida kwenye ndoa yapo, natakiwa tu avumilie.
Na mbaya zaidi sasa, ana mwanamke mwingine. Nimechoka mwili mpaka moyo, maana ingekuwa mimi ningeshindwa kuvumilia.
Kusema kweli mimi ningevumilia tu, maana ndo ni mume wangu.
Hata ingekuwa ni wewe ninavyokujua, oh, usingeweza, usingeweza hata kidogo. Wewe shoga yangu nakujua upo kwa Mbeya, tuloyaongea hapa yetu hapa hapa, na nikija kuyasikia huko unanijua mimi.
Maya rafiki yangu, mwenzio siku hizi umenisusa, hutaki hata kuja kunisalimia nyumbani.
Esther, nayapitia ni makubwa sana kwa sasa. Moyo wangu unapitia kipindi kizito sana kwa sasa, ni maumivu tu mimi kila siku.
Maya, najua ni wakati gani kwa sasa hivi unaopitia, lakini kila kitu kina mwanzo na mwisho. Tumepewa macho mawili ili tupate kuona, lakini jicho moja likipofuka, moja pia linaona vizuri.
Esther, mi sina uwezo wa kuona bila Hamid, sina uwezo wa kuona bila yeye. Nimeshamzoea, nampenda, naumia Esther, mi sivumilia maumivu.
Maya, usilie. Unapoendelea kulia mimi mwenyewe unaniliza. Lakini Maya, tambua mapenzi haya haya yanaweza kukufanya leo ukawa mzima, Kesho kawa mgonjwa. Ninachokuomba rafiki yangu, naomba unyanyue mikono yako ufute machozi, halafu pia msahau Hamid.
Nimefanya nini mimi Hamid? Sawa, aliniambia na mke na familia yake, lakini mi nilikubali kuishi naye kwa sababu moyo wangu ulikuwa ushampenda. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni kosa kwangu mimi.
Mambo?
Poa, mzima.
Mzima vipi?
Poa, upo lakini?
Afadhali nimekukuta hapa, maana huu mguu ulikuwa unatoka huko kwako, lakini kwa vile nimekukuta hapa, mi nadhani tuongelee tu hapa hapa.
Kuna nini tena ndugu yangu?
Ni kuhusu huyu mdogo wangu Sara.
Kitu gani kilichomsibu?
Sara ana matatizo na mumewe. Kila siku amekuwa ni watu wa kugombana tu, hawaishi kwa amani ndani ya nyumba yao. Hivi ninavyokwambia, amekuja kuniletea taarifa kwamba mume wangu halali ndani, hali si wa chochote, si wa lolote. Nikamwambia mimi nitamwita shemeji yangu, nitaongea naye, huenda akanielewa. Lakini hivi ninavyokwambia, toka nimeongea na Hamid hakutaka kunielewa hata kidogo.
Mi nilikuwa nagombana marafiki zangu, mi kila kukicha naenda kukopa ili mradi nimridhishe yeye pamoja na familia yake. Lakini ukiachia yote hayo, hajaona thamani kwangu hata kidogo. Familia yake ndo kucha inaniandama mimi. Hapo nitakuwa na furaha tena mimi? Lakini sina budi, ashanikataa kwa sababu leta angekuwa ananipenda angenifuata nyumbani na kuzungumza na mimi ili nikae sawa pamoja na yeye, lakini hakuona hilo kama itakuwa na thamani kwangu, ndio maana kaniacha, hanihitaji tena.
Niko pamoja na wewe.
Sina hata shida na kiumbe kinachoitwa mwanaume sasa hivi Esther, sitaki kuelewa chochote.
Pole sana ndugu yangu, ila naomba uwe mvumilivu. Ndugu yako ni sawa sana ndugu yangu, likimtokea yeye ndo limenitokea mimi. Yeye kaolewa, mimi mwenyewe nimeolewa. Kwa hiyo ninachokuomba umnasihi ndugu yako avumilie kwenye ndoa. Hayo yote uliohadisiwa mimi nayajua, kanihadisia pia, ila siwezi kuongea chochote baada ya kumshauri mazuri, basi atulie kwenye ndoa yake. Ukiona kwake yeye kumeroa, kwangu mimi kumevuja, na navumilia sana katika moyo wangu, kwa sababu wanaume wote ndo wale wale. Yeye afadhali yeye kamsaliti kuliko kuna mwingine mpigaji. Kote ishi kwa yupi? Mpigaji
au sikufichi. Hivi ninavyokwambia, nimeongea naye lakini hataki kunielewa hata kidogo, anakang'ang'ania tu arudi nyumbani.
Mtihani kwa kweli.
Ninachokuomba tumie we Hamid, unaelewana naye.
Siwezi kumwingilia ndoa yake, ya kwangu mimi inanishinda. Ila usijali mpenzi, nitaongea naye, pengine atanisikiliza shemeji yangu, kwa sababu nampenda na yeye ananipenda, inawezekana akanielewa.
Somo, nimeshindwa kuvumilia mambo ambayo unayafanya. Kwa nini unashindwa kumuelewa? Hivi unataka kwamba ashuke nani ili uweze kumsikiliza na kufanya hayo ambayo wewe unayafanya? Uko radhi kuweza kuona machozi yangu mimi yanatiririka kwa sababu yako? Siku zote mimi nitabaki kuwa mkubwa kwako. Kwa familia tupo wengi tu. Tambua kwamba hatuna msaada, na kwa kipindi chote hicho haupo.
Lakini huu muda mfupi ambao wewe umefika hapa, basi imekuwa sababu ya kuweza kunichapa mimi na kuweza kudondosha chozi kila wakati kwa sababu ya